Oya, njoo tupike pamoja nami. So leo na hamu ya kula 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 kula. Yeah, so nikaenda zangu buchani. Napenda bucha langu special liko huku Mbezi ya chini. Naita kwa Zena. Kuna bucha inaitwa Koti Bucha. Yaani ndo bucha langu maisha. So yeah, nenda kununua nyama ya ng'ombe, wanauza kila kitu, ni rahisi, yani ni rahisi mpaka rahisi tena, na risiti wanakupa. So kama mpenzi wa nyama nini, Koti Bucha wanauza kila kitu, mpaka wana mboga mboga, wanauza nyama ya ng'ombe, samaki, kila kitu, nyama ya mbuzi, yani wewe tu samaki nini, wana sambusa, wana bata hizi, bata hizi kwa ajili ya kupikia. So nikanunua zangu ng'ombe, nikanunua vitu vingine vingine, off I go. And then nikaenda zangu pio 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 pio, nataka kuku kweli, maana mimi ni mpenzi wa kula kuku, wengine wanapenda kula ng'ombe. So nikafika Hill Kuku Shop hapa kama unavyoniona. Wamejaza kuku, wengine ndio walikuwa wanapakua, mzigo unashushwa, mzigo wa moto. Nikalinunua kuku wangu, nikalipia hapo na receipt, unaona mzigo kama wote. And then I have to go back home niende sasa nikapike. Yaani leo nimepania kupika, na nyumbani unajua nikipania kupika inakuwaje, acha tu. So hapa naanza kupika kuku na nyama ya ng'ombe, sawa eh? So na nyama yangu hapa napaka chumvi, nimepaka pepper, black pepper, nimepaka na kitunguu saumu ya unga. Alafu nimemenya tena kitunguu saumu, nikakikatakata, nikatwanga. Nikachukua majani yanaitwa parsley, you know Shoppers, nikakatakata. Nikaweka mafuta kwenye sufuria, nikakaanga na hiyo nyama ya ng'ombe. Nimegeuza, nimegeuza, nimegeuza mpaka vibadilika rangi for 1 minute, nikatoa. Yale yale mafuta kwenye frying pan sijayamwaga, nikaweka bata. Ile bata ile tulionunua kule Koti Bucha. Nikaipikia, nikachanganya na kitunguu saumu changu. Bata yangu mimi napenda First Choice, lakini nilikosa nikatumia bata yote. So chakula chote ukipikia bata na kitamu sana. Kitunguu saumu nikakeka kile ambacho nikitwanga, halafu nikaweka soy sauce huko huko, nikakaanga kaanga kaanga, nikaweka na parsley ya unga. Parsley ya nini ya unga inauzwa Shoppers Plaza. So baada ya hapo nikaweka ng'ombe, nikazungusha zungusha for 1 minute, imeiva, ndo kama hivyo unavyoiona mzee. Tamu. Yani hapo kwa macho tu, lakini ukila tamu. So kama ni mpenzi wa kupika, hebu jaribu hii recipe utakuja kuniambia. And then baada ya hapo nikachukua kuku, nikamweka kwenye baking tin. Mi kuku napenda ni okay. So nikampaka kuku kwenye baking tin, nikapaka oili, mafuta, alafu nikachukua kuku nikamweka viungo vya saumu na ginger kwenye hiyo baking tin, nikachanganya, nikamchanganya kuku, and then nikaweka na coriander leaves. Coriander leaves zile zinapatikana Shoppers kama hizo za kijani, nikaweka na mafuta. Nikachukua viazi pembeni, nikavimarinate, nikachanganya kwa chumvi, pilipili manga ambayo ni pepper, mafuta na parsley ambayo ni powder, sio parsley majani, parsley powder. Vyote vinapatikana Shoppers Plaza. Alafu nikaweka kwenye baking tin, hivyo mchanganyiko wa viazi nikaweka kwenye baking tin ya kuku, nikaweka kwenye oven kwa dakika 30 tu. Mzigo huo umeiva. Unaona? Baada hapo nikatupia limao. Basi ndio hivyo mpenzi mtazamaji, njoo tule. Happy Sunday to you. This is a Sunday brunch for me. So wale wa ng'ombe walikula na vitu vingine, mimi wa kuku nilikula na viazi. So karibu sana, asante kwa kupika pamoja nami. So subscribe.
Oya.
Wedu.
Au.